Moja ya jambo linalomuumiza na lililomtesa tangu akiwa makamu wa rais Dr. Samia ni kumwona mama anapoteza maisha yake akiwa anahangaika kutafuta huduma ya afya, hasa mama mzazi. Wakina mama mlivyokuwa mnataabika kuhangaika kukimbia hospitali, na wakati mwingine mnaombwa hela ya mafuta, na wakati mwingine unapiga simu naambia gari bovu. Hiyo ilimuumiza sana. Alipata stori ya mama aliyepoteza kichanga chake kwa sababu amekosa usafiri wa kumfikisha hospitalini. Dr. Samia alilia sana na aliweka nadhiri moyoni mwake ya kwamba kwa mapenzi na kudra za Allah iko siku atasimama kuwatetea wanawake. Kwa hiyo magari haya ni ushindi kwenu wanawake. Magari haya ni ukombozi kwa mama wa Kitanzania. Zaidi ya yote, ameenda hatua moja zaidi, kaweka utaratibu ya kwamba hata gari hili ukichelewa kuipata, kuna namba maalumu unaweza ukapiga na gari au bajaji au usafiri wowote ule ukaja ukakuchukua na ukakupeleka hospitali, na gharama hizo analipa Dr. Samia. Na nyinyi nyote ni mashahidi. Si muda mchache tumetoka kukabidhi magari mawili ya ambulance kwa ajili ya jimbo la Bagamoyo na jimbo la Chalinze. Lakini magari haya yametoka kwenye wilaya moja ya Bagamoyo. Kwa maelezo ya Mheshimiwa mbunge na waziri wa TAMISEMI, ametupa takwimu za idadi ya magari ambayo Dr. Samia ameingia madarakani ameyakuta yaliyonunuliwa kwa nyakati tofauti. Lakini pia katupa idadi ya magari yaliyonunuliwa kwa mpigo zaidi ya magari 500. Hongera kwa Dr. Samia, hongera kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, haya magari unaweza usiyaone yana maana kwa sababu hujaumwa, na unaweza ukaona hayana maana kwa sababu unayo pesa ya kuondoka nyumbani kwako na gari yako. Lakini magari haya yana maana sana kwa wananchi walio wengi, tena wapiga kura wa CCM ambao wanahitaji usafiri wa kuwahi hospitalini. Jitihada hizi sio za kubezwa ambazo Dr. Samia anazifanya, na magari haya ni yenu, si tu kwa ajili ya jimbo la Bagamoyo, bali kwa majimbo yote ya nchi nzima. Dr. Samia ametoa usafiri.